Leo hii nakusogezea hii hapa ambayo ni miongoni mwa zile ambazo zinastaajabisha na kushangaza mno. Kuku wa maabara, suluhisho kwa uhaba wa chakula duniani. Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Hofu ya ongezeko la ulaji nyama duniani imewafanya wanasayansi kuvumbua mfumo wa kutengeneza nyama ya kuku katika maabara kutokana na seli ya unyoya wa kuku. Kampuni moja ya chakula mjini San Francisco imevumbua mfumo wa kukuza nyama ya kuku katika maabara kutokana na seli ya unyoya wa kuku. Ladha ya nyama hiyo ni sawa na ile ya kuku wa kawaida. Tofauti ni kuwa imekuzwa kitaalamu katika maabara kutokana na seli ya mnyama. Wanasayansi wanasema kuwa inachukua karibu siku 2 kutengeneza vipande vya nyama ya kuku katika maabara kwa kutumia protini ili kuiwezesha seli kupata umbo la nyama kadiri inavyokuwa. Afisa mkuu mtendaji wa shirika linalojishughulisha na mpango huo, Josh Tetrick, amesema majaribio ya kuuza nyama hiyo katika migahawa mikubwa duniani itaanza kufikia mwisho wa mwaka huu. Tetrick pia amesema, nikimnukuu, tunatengeneza vitu kama mayai au barafu iliyo na krimu au siagi kutokana na mimea, sawa na jinsi tunavyotengeneza nyama kutokana na nyama. Hakuna haja ya kuangamiza wanyama. McDonald's au KFC walipewa nyama hiyo kujaribu katika mapishi yao na matokeo yalikuwa mazuri. Tetrick na wajasiriamali wengine wanaotengeneza nyama mbadala kwa kutumia njia ya kisayansi wanasema lengo lao ni kusitisha uchinjaji wa wanyama na kuhifadhi mazingira. Umoja wa Mataifa unasema kufuga wanyama kwa ajili ya chakula ni moja ya vitu vinavyochangia ongezeko la joto duniani pamoja na uharibifu wa mazingira. Dr. Uma Valeti, mtaalamu wa magonjwa ya moyo ambaye pia ni mwanzilishi wa kampuni maarufu ya utengenezaji nyama ya Memphis mjini California, anasema watu huchinja wanyama bilioni 70 kila mwaka ili kuwalisha watu bilioni 7. Anasema pia ongezeko la mahitaji ya nyama duniani imefikia kiwango cha juu, huku kukiwa na hofu kwamba watu watashindwa kufuga wanyama. Nikimnukuu, anasema kile tunachoweza kufanya ni kukuza nyama ya aina yoyote katika maabara, iwe ni ya kuku au samaki, moja kwa moja kutokana na seli ya wanyama hao. Wamarekani wengi wanasema kuwa hawali nyama, lakini takwimu kutoka Wizara ya Kilimo zinaashiria kuwa wamekula zaidi ya kilo 100 ya nyama nyekundu na kuku zaidi ya jinsi walivyokula bidhaa hiyo miaka ya 1970. Mwanasayansi Mark Post, ambaye ni mwanzilishi wa bidhaa za kilimo zinazokuzwa kwa njia ya kisayansi nchini Ujerumani, anasema maabara yake ya kwanza iliunda hamburger kwa gharama ya dola 300,000, sawa na paundi 228,000 kwa mwaka 2013. Anasema gharama hiyo ni ya juu sana, hali ambayo inawatia hofu wanasayansi wengi kujiingiza katika biashara hiyo. Kuna mataifa kadhaa ya bara la Ulaya na Asia ambayo yameshauriana na Dr. Uma Valeti kuhusiana na suala la kutengeneza nyama katika maabara. Dr. Valeti anasema, nikimnukuu, nadhani mataifa yanataka kuwekeza katika mfumo huo ili iwe kwa ajili ya kukabiliana na upungufu wa chakula au kuimarisha uchumi wao, mwisho wa kumnukuu. Amesema siku zijazo anatazamia kutengeneza nyama hiyo katika viwanda vikubwa badala ya maabara. Mjadala kuhusiana na nyama inayokuzwa kupitia njia ya kisayansi ikiendelea kushika kasi, baadhi ya wafugaji wanahoji jinsi bidhaa hiyo itakavyouzwa. Je, ni nyama safi, nyama bila mnyama kuchinjwa, protini safi au nyama ya kawaida tu? Tafadhali niandikie kupitia comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo pembeni ya neno subscribe ili usipitwe na habari yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.